A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea kupeana faida katika somo hili la kujifundisha lugha ya Kiarabu, na bado tunaendelea na topiki yetu ya majina, na leo tupo na majina nambari 3 ambayo kuwa ni majina ya nyumba au nyumba na vifaa vyake au fanicha zake. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unaona video hii, basi tambua kwamba kuna video nyingi sana tayari zimeshakupita katika majina yetu haya ya nyumba na pia majina ya vitu vingine. Kwa hiyo usiache kufuatilia vipindi hivi, kwani utapata faida mbalimbali biidhnillah. Na kama una raghba ya kuijua lugha ya Kiarabu, basi insha Allah utaijua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja. Haya, leo jina letu la mwanzo kabisa ni chumba. Chumba kinaitwaje kwa Kiarabu? Chumba kwa Kiarabu ni ghurfatun. Ghurfatun, ghurfatun, ghurfatun manake ni chumba, lakini hichi ni chumba kimoja, yani kipo katika hali ya umoja. Je, vikiwa vyumba vingi vitaitwaje kwa Kiarabu? Vyumba vingi ni ghurafun, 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 ghurafun. Ghurafun manake ni vyumba vingi sana. Kwa hiyo ghurfatun ni chumba kimoja, ghurafun ni vyumba vingi sana. Narejea tena, nimekuandikia maneno mawili hapo. Maanake neno la mwanzo lipo katika hali ya umoja na neno la pili maanake lipo katika hali ya wingi. Kwa hiyo ghurfatun ni chumba kimoja, ghurafun ni vyumba vingi sana. Kwa hiyo ghurfatun, ghurafun, ghurfatun, ghurafun, ghurfatun, ghurafun. Haya, jina la pili ni kitanda. Kitanda kinaitwaje kwa Kiarabu? Kitanda kwa Kiarabu ni sarirun, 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 sarirun. Sarirun manake ni kitanda, lakini hiki ni kitanda kimoja. Je, vikiwa vitanda vingi vitaitwaje kwa Kiarabu? Vitanda vingi ni asiratun, asiratun, asiratun. Asiratun manake ni vitanda vingi sana. Kwa hiyo sarirun ni kitanda kimoja, asiratun ni vitanda vingi sana. Sarirun, asiratun, sarirun, asiratun, sarirun, asiratun. Kwa hiyo sarirun ni kitanda kimoja, asiratun ni vitanda vingi sana. Haya, jina jingine ni mto. Mto unaitwaje kwa Kiarabu? Mto ule wa kulalia jamani, sio mto ambao kwa unaopita maji au ule tunaogelea, sio mto wa kuogelea huu. Huu ni mto wa kulalia tayari. Kwa hiyo mto unaitwaje kwa Kiarabu? Mto kwa Kiarabu ni wisadatun, wisadatun, wisadatun. Wisadatun manake ni mto, lakini huu ni mto mmoja. Je, ikiwa mito mingi itaitwaje kwa Kiarabu? Mito mingi manake ni wisadatun, wisadatun, wisadatun. Wisadatun manake ni mito mingi sana, mito ya kulalia. Kwa hiyo wisadatun ni mto mmoja, wisadatun ni mito mingi sana. Wisadatun, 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 wisadatun. Kwa hiyo wisadatun ni mto mmoja, wisadatun ni mito mingi sana. Haya, jina jingine ni picha. Pia tunapoingia katika nyumba, kuna baadhi ya watu wanaweka picha ukutani au kwenye meza. Picha inaitwaje kwa Kiarabu? Sisi tunazungumzia picha.
Picha yoyote ile, ikiwa ni picha ya mtu, ikiwa ni picha ya mnyama, ikiwa ni picha, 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 picha tunaifahamu. Tukizungumzia picha tumeshaifahamu, ikiwa picha iliyopigwa kwa kamera, ikiwa picha iliyochorwa kwa mkono. Kwa hiyo sisi tunazungumzia picha. Picha inaitwaje kwa Kiarabu? Picha kwa Kiarabu ni suratun. Suratun, suratun, suratun manake ni picha, lakini suratun ni picha moja. Je, zikiwa picha nyingi zitaitwaje kwa Kiarabu? Zikiwa nyingi ni suwarun, suwarun, suwarun. Suwarun manake ni picha nyingi sana. Kwa hiyo suratun ni picha moja. Jamani, hii ni kwa swadi eh? Sio sura. Ukisema kwa sini maanake ni sura zile zilizomo katika misahafu tayari, katika mushaf zile tunaita suratun kwa sini. Hii ni kwa swadi, suratun. Suratun maanake ni picha. Kwa hiyo suratun ni picha moja, suwarun picha nyingi sana. Suratun, suwarun, suratun, suwarun, suratun, suwarun. Suwarun manake ni picha nyingi sana. Haya, jina jingine ni seble. Seble inaitwaje kwa Kiarabu? Seble ambayo kwa itakuwa karibu na jiko tayari. Seble, seble, seble. Seble inaitwaje kwa Kiarabu? Seble kwa Kiarabu ni sablatun, sablatun, sablatun. Sablatun manake ni seble au sebule, sijui kila mmoja anavyoita, sijui kama ni seble, sebule, almuhim. Kwa hiyo seble manake ni sablatun, sablatun manake ni seble. Haya, jina jingine ni jiko. Kwa hiyo baada ya seble kunafuata nini? Jiko. Je, jiko linaitwaje kwa Kiarabu? Jiko kwa Kiarabu ni matbakhun, matbakhun, matbakhun. Matbakhun manake ni jiko, lakini hili ni jiko moja, yani lipo katika hali ya umoja. Je, yakiwa majiko mingi majiko. Je, ikiwa majiko mingi itaitwaje kwa Kiarabu? Majiko mengi ni matabikhun, matabikhun, matabikhun. Matabikhun manake ni majiko mingi sana. Kwa hiyo matbakhun ni jiko moja, matabikhun ni majiko mingi sana. Kwa hiyo matbakhun, matabikhun, matbakhun, matabikhun, matbakhun, matabikhun. Haya, jina jingine baada ya jiko tunakuja choo, toilet. Choo kinaitwaje kwa Kiarabu? Choo kwa Kiarabu ni hammamun, hammamun, hammamun. Hammamun manake ni choo, lakini kipo katika hali ya umoja. Je, vikiwa vyoo vingi vitaitwaje kwa Kiarabu? Vyoo vingi kwa Kiarabu ni hammamatun, hammamatun, hammamatun. Hammamatun manake ni vyoo vingi sana. Kwa hiyo hammamun ni choo kimoja, hammamatun ni vyoo vingi sana. Hammamun, hammamatun, hammamun, hammamatun, hammamun, hammamatun. Haya, jina jingine ni store au tunaita ghala, ile ambayo kuwa unaekea vitu kama katika mashule pengine wanaekea kama vile tuseme vifaa vya usafi, pengine kama majembe, mapanga, mapauro, maslesha. Kwa hiyo store tunaita store. Wenye duka pengine wanaekea michele ambayo kuwa bado haijatumika. Almuhim, store tunaifahamu. Store inaitwaje kwa Kiarabu? Store kwa Kiarabu ni makhzanun, makhzanun, makhzanun. Makhzanun manake ni store, lakini ipo katika hali ya umoja. Je, zikiwa store nyingi zitaitwaje kwa Kiarabu? Zikiwa nyingi ni makhazinun, makhazinun, makhazinun. Makhazinun manake ni store nyingi sana. Kwa hiyo makhzanun ni store moja, makhazinun ni store nyingi sana. Makhzanun, makhazinun, makhzanun, makhazinun, makhzanun, makhazinun. Haya, kwa leo insha Allah tutafikia hapa, na hisi tumepata faida japo kidogo. Hii ni sehemu ya tatu katika majina yetu haya ya nyumba au vifaa vya nyumba au nyumba na fanicha zake. Kwa hiyo leo tupo sehemu ya tatu. Usikose kufuatilia sehemu ya nne ambayo kuwa tutakuja ingia jikoni sasa. Tukaangalie jikoni. Tukaangalie jikoni. Jikoni kuna vitu vingi sana pia. Jikoni kuna blender. Tukaifahamu blender inavyoitwa kwa Kiarabu. Kuna vijiko tukavifahamu vinavyoitwa. Kuna freezer au friji pia tukalifahamu. Kwa hiyo bado jikoni kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nakubashiria insha Allah video yetu ya nne ambayo kwa itakuwa nambari 4, tutakuja ingia jikoni sasa tuone vifaa vya jiko au jiko na fanicha zake. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia vipindi hivi. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.